Yaani we mtoto, mimi nakuita unakuja kifua wazi, hiyo ni heshima kweli? Yaani unamletea mamako hizo mbavu mbili aje aone mbavu mbili, ama ndo unanionyesha ishara kwamba hauli ukashiba? Eh baba, eh? Mimi jana nimetoka hapa na nikaenda kwa kina Hadija kuzungumza na wazazi wake Hadija. Wewe ulikuwepo wapi baba? Hmm? Nimekutafuta tuende wote, ulikuwepo wapi? Mpaka dereva amenipeleka. Eh? Wewe ina maana una mambo mengine, mambo ya ndoa yako haushughuliki nayo kabisa. Ina maana wewe umeridhika hivi vitu mke wako anavaa hapa nyumbani, umeridhika hivi vitu mke wako ambavyo anavifanya hapa nyumbani.
He, mama, nani amekutuma uende kwa kina Hadija? Kufanya nini kwa kina Hadija? We mbona unazozana zozana na Hadija? Hadija ni mke wangu mamangu, niachie mimi mke wangu. Mimi nitajua namna gani ya kuenda na Hadija. Mimi na yeye tumeshakubaliana, tuna mambo yetu tumeshakubaliana. Wewe Hadija mnafatana fatana nini? Akija kukuvunja mamangu, wewe unamwona yule Hadija ni mtu wa kawaida. Mamangu, kaa na Hadija mbali.
Yaani mnakaa nyumbani kwangu mnaanza kunipangia masharti namna gani ya kuishi, ni namna gani ya kuongea, eh? Mimi si nyumba si ya kwangu mimi. Mngekuwa mna hela wewe Pili, si ungetoka uende ukatafute nyumba ukakae huko, ungekuwa una hela. Kumbe mtu mwenyewe Mission Town tu. Mimi nakubeba kama mama yako na yaficha kwa sababu ni mtoto wangu. Yaani unataka kuniuzi sasa. Unajidai sasa hivi uko upande wa huyo mke wako Hadija. Kama ungekuwa upande wa huyo mke wako Hadija, ina maana wewe si ungekuwa ungetafuta sehemu ukakae. Umesikia? Mimi sitaki mwanze kunitia, mimi mnanitia pressure, eh? Mnakaa mnapanga nyinyi nyumbani kwangu namna gani ambavyo mnataka muishi. Mtaishi kwa masharti yangu mimi ambayo nayataka. Sio kila mtu anataka aishi jinsi anavyotaka yeye. Ukiwa na pesa ndo unaishi jinsi ambavyo unataka wewe.
Mama, maswala ya Hadija wewe achana nayo. Hadija ni mke wangu mimi. Hadija atakuvunja mbavu mamangu. Hadija yule ni mtoto uswahilini, sio hao wengine ambao umezoea kuwapeleka peleka. Hadija ni mkorofi, tena ni mkorofi kweli kweli. Mamangu, mimi nakwambia mapema, mimi sitaki kuja hospitali nikaja kukuona mamangu. Hehe, niambie uko kwa kina Hadija wewe ulienda kufanya nini? Na ulienda na baba ama ulienda peke yako?
Babako aache kufanya kazi, aanze kufatana na mimi kwenda kuwaona wale mangumbaru. Eh? Wewe unawajua watu wenyewe, unajua mahali ambapo umeoa wewe mtoto. Ama unaendaga tu kiti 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 kiti, kiti, unaenda unaoa.
Sasa mama, wewe unataka mimi nikuambiaje? Wewe uliendaje mwenyewe kwa kina Hadija? Wangekuchangia wakakupiga. Kule ni uswahilini, sio maisha kama haya ya kwetu ambao umezoea. Mimi nawajua wale vizuri, na huyu Hadija niliyemuoa namjua vizuri. Wewe ndo ambaye haumjui, lakini mimi namfahamu vizuri. Kwa hiyo mamangu, ukae nyumbani utulie.
Hadija, sikuoni tokea siku zile shoga yangu ulivyoondoka, yani sijakuona, sijakutia machoni kabisa. Yani tokea harusi yako ulikuwa unanikimbia hatari, ama ulikuwa unaogopa kwamba nitakuharibia hiyo ndoa yako? Hadija, nimeolewa wapi jamani Nadia, eh? Sio chochote sio lolote. Yani mama mkwe ananikalia kooni, ananikalia kooni ule mama anazunguka na mimi. He. Anazunguka na wewe? Anaenda wapi Hadija? Eh? Huyo mama mkwe wako vipi? Ila yule mama anaonekana kwamba anaongea sana yule mama. Lakini kwako wewe Hadija ninavyokujua pale, mbona hata ramani ataisoma. Jana rafiki yangu huwezi kuamini, eti kanipeleka nyumbani, eti kamuita mjomba wangu na mama yangu amekaa, eti wanaambia wanifunze adabu. Nifunze adabu gani? Yaani yule mama anataka niishi kama karne za kwake huko za miaka 50 iliyopita. Mimi miaka 50 iliyopita nilikuwepo? Yule mama amechanganyikiwa mimi. Na ndio maana namkomesha. Sasa hivi nitakuwa namvalia vitu vya ajabu hatari mpaka mwenyewe atakoma. Na nilimwambia tena, yeye hajanioa. Aliyenioa mimi ni Bill. Kwa hiyo yeye aendelee na maisha yake na bwana wake. Mimi aniache peke yangu kwa sababu mtoto wake ananijua vizuri. Patamu hapo rafiki yangu, patamu. Akasemaje? Kakupeleka nyumbani kisa nini? Hiyo adabu adabu gani? Kwani adabu inauzwa siku hizi? Kwani wewe unamfanyia nini mama mkwe wako mpaka kupeleke nyumbani? He? Na yule mjomba wako ninavyomjua, kivuruge kivuruge. Ili kuwaje rafiki yangu? Hebu nipe mkanda. Mjomba wapi rafiki yangu? Mjomba tumemseti, tumempa vihela hela. Mjomba wangu si unajua yule ukimtekenya tu ukimpa vipesa, vichenji kidogo. Yaani anaongea hatari. Alikuwa upande wangu mjomba wangu, achana na mjomba wangu. Huyo mama mkwe wangu sasa anavobwabwaja. Oh, mara vinguo ninavyovivaa, sijui navaa vinguo gani mbele ya mume wake, sijui vitu vitu gani. Mimi hata simuelewi. Mama mkwe eti unapika anakuja kuonja chumvi. Mama mkwe sijui umeweka maji bafuni, anakuambia uchemshe maji, sijui umchemshie mtoto wake. Huyo Bili mwenyewe mimi wa kumchemshia maji yuko waru waru yule. Amjui tu mtoto wake vizuri, angemjua mtoto wake wala asingepigizana kelele na mimi. Nilivyoenda nikajua basi haya sasa nimeolewa nyumba ya wadosi, naenda kula, naenda kuenjoy maisha. Wapi? Nimegeuka mfanyakazi hadi mimi. Yaani yale mambo ya uswahilini nimeacha yote. Yaani kule napiga kazi utasema punda. Punda afe mzigo wa bwana ufike. Napambana mimi Hadija, eti ndoa, ndoa gani? Ndoa kitu gani? Yaani nitamkoroga yule mama mpaka akome. Hey, Adija, mbona makubwa he? Mi nikajua Adija uko kwa wadosi, sasa umeshatusahau kina Nadia tena huku mtaani tunapambana na hali zetu, kumbe mwenzangu umeenda kuwa mfanyakazi. Adija wewe ninavyokujua, mbona hukumnyosha huyo mama mkwe? Mbona makubwa haya? Mama mkwe vipi akuingilie eh? Mama mkwe huyo kaa siafu, yaani hawezi kukaa mahali pamoja yeye mpaka afatane fatane ajue mtoto wake anaendeleaje. Mtoto wake mwenyewe Bili angemjua Bili mwenyewe wala hata asingeumiza kichwa. Kwa hiyo shoga yangu ndo hivyo, yaani pale nyumbani hata nyewe wenyewe hamruhusiwi kufika. Mama yangu mzazi mwenyewe, mama mkwe hataki afike. Masharti niliyopewa magumu, lakini nahisi bado kidogo tu, wewe subiria, utafika mbona? Kwa sababu huyo mama nitakavyompelekesha nitampa mputa mputa huo mputa mputa mmoja, hatokaa sahau maisha yake yote. Nahisi siku hiyo ataenda kulazwa hospitali, ndo atanjua kweli mimi Adija kivuruge ama vipi. Adija, cha msingi kuangalia usije ukaua, mwache mama wa watu, umesikia? Angalia usije ukafungwa bure, rafiki yangu, sisi bado tunakuhitaji. Hata kama maisha kwa wadosi yamekushinda, njoo kule kitaa, utakula Adija, utakunywa Adija. Mbona mi nafurahi tu, mbona mi najifaragua tu na maisha ya kitaa. Vipi Adija, using'ang'anie kwa wadosi wakati we mwenyewe unapata shida, rafiki yangu. Kwanza hapa leo nataka nipige pombe, yani nipige pombe kweli kweli, yani nipige pombe mpaka niongee kizungu ambacho Adija sijui kuongea. Nikifika kule nyumbani namwambia baba mkwe how are you, yani pombe zinavyonituma zinavyonipeleka, ili waweze kujua kwamba Adija mimi nimechangamka. So Adija nimedorora kama hao wake wengine ambao wameolewa kule, nahisi hawajanifahamu vizuri. Mjomba, mimi natoka naenda zangu kwenye shughuli na marafiki zangu. Kwa hiyo mjomba, pia muda wako wa kukaa hapa umeisha mjomba. Mimi nilikuita kwa ajili ya matatizo ya Adija na nimekulipa tena, sasa hivi nimekulipa bei ghali mjomba, lakini nashukuru ulisimamia ili swala vizuri, kwa sababu yule mwanamke nahisi yani anatuchanganya, anatuona sisi kama zile mazuzuta vile.
Yaani nimemaliza sasa tatizo lako, nataka mimi niondoke haraka haraka, badala ukae hapa unipikie. Utanihitaji kwa wakati mwingine na nitapanda bei. Yaani sasa hivi itakuwa ni bei ghali kuniita, kwa sababu mpaka unitoe nyumbani unilete hapa, lakini unanipa kapesa kazuri, na wakati mwingine uandae dau zuri kabisa, kwa sababu huyu Hadija anaonekana ni tatizo. Mimi nilisema Hadija wapi akaolewe, akakae kwa mume gani yule Hadija? Hadija anatuliaga jamani.
Hey, mjomba, maswala ya Adija mwachie mwenyewe Adija, kwa sababu yule ni mtoto wangu, lakini namjua anaweza kujibeba mwenyewe. Umesikia mjomba? Mimi na wewe safari yetu imeisha mjomba. Fanya urudi nyumbani kwako, mama watoto wako huko anakusubiri, na ukifika tena umnunulie na sukari, kwa sababu hela niliyokupa sasa hivi nimekupa mara tatu ya ile ambayo niliokupa. Ujue namna gani mimi hapa nina pesa mjomba.
Yaani kwa sababu umenilipa unanifukuza haraka haraka. We nenda bwana, nakujua wewe leo umemisi bia. Yaani umekaa na mimi hapa umenipiga na mimi uniletee bia mbili, japo bia mbili tu nishtue hiki kichwa, maanake matatizo ya Hadija ni magumu. Ndoa ya mwezi mmoja hata haijakamilika vizuri, unaanza kuletewa matatizo. We huyo ni mtu unamwona atakako bwanake kweli?
Mjomba, akae asikae, mimi Adija hata nishughulishi, ni binti yangu, lakini hata nishughulishi. Akiamua kurudi nyumbani arudi, hapa ni nyumbani kwao muda wote, ili mradi tu sikae chini nikampikia, na mimi naenda zangu kwenye vibao kata. Yeye akiamua muda na wakati wowote anaweza akarudi hapa, labda yeye arudi aje kupikia, lakini mimi mjomba, mimi nimechoka, sitaki kuungua na moto. Mikono yangu naipenda mjombangu, na naingia saluni kila siku naacha shilingi 40,000 mjomba, nije niingie jikoni na kupikia. Mjomba, mimi nimechoka mjomba wangu. Labda kama unatafuta mfanyakazi ukikaa hapa kwangu, ama we mwenyewe uingie jikoni upike. Mjomba bye. Kibao kata, naenda kwenye kibao kata. Wacha mimi nikatumbuize bwana.
Ama kweli hiki ni kizazi cha wasanii, yaani hapa ni jumba la sanaa. Yule mama angejua alivyokuwa anaongea hapa, nilitamani ni mmeze, yaani ni mmeze, na hivi ulikuwa umenilipa na pesa uliokuwa umenilipa nzuri, nilitamani nimrukie.